Barabara mpenzi mtazamaji, hujambo, uhali gani? Mwezi huu wa Disemba mwaka ni wa 2020. Bila shaka tumesonga huu mwaka kwa kasi mtazamaji, japo kwa changamoto tunazidi kusonga, kwani siku zote tunasema mbele kuko kwema. Haya, ambatana nasi hadi tamati. Iwapo ni mara yako ya kwanza hapa ndani ya Gumzo Kikao Kizima, huwa tunazungumzia maswala yanayozunguka jamii. Hapo tunapozungumzia ni mambo kama ndoa, mapenzi, mahusiano, jamii, familia, yule mama mkwe, baba mkwe, mambo kama hayo, mambo ambayo yanatuzunguka, vijimambo tu vidogo vidogo tunahakikisha tunavilainisha, mpenzi mtazamaji. Nahodha kama kawaida, langu jina ni Milia Kisienya. Hapa tunaambatana hadi tamati na mada husika. Ila kwa leo mada ni tofauti sana, swala nyeti sana, swala tata. Mpaka mwelekezi ameniambia unapoanza ujue kitu kimoja. Mwanamume anapoamua kama anatafuta wake au ametafuta mchumba na ameamua ni wawili, basi mfuko uwe na kibunda. Habari ndo hiyo. Lakini kama wewe ni ule wa mchepuko, wataka kuonjaonja ya kando na utaki kuyalainisha wazi, yatakuwa ni mengine. Maanake leo tunakuzungumzia, upo tayari kujisikiza na ni kwa nini unafanya hivyo? Tutakuwa tunajua yote ndani ya Gumzo Wikendi. Basi nikianzisha mada, kabla sijawajuza hapa studioni tulio nayo maswala husika, mtazamaji, hii leo tunauliza, je, basi ni sawa kumvumilia mpenzi au mchumba aliye na mahusiano nje ya ndoa? Je, ni sawa kumvumilia mpenzi au mchumba aliye na mahusiano nje ya ndoa? Hili ni swala tata, manake naitwa Nairobi ni per person sharing. Hilo ndo jambo ambalo nimelisikia. Sasa wacha nisikie kama wao mnacheka. Mimi nimeambiwa Nairobi ni per person sharing.
Per person sharing. Aha, hatari kubwa hiyo.
Naam, watazamaji wangu, hao ni wangu wa siku zote. Yaani bila hao, ushaisikia mtu na mbavu wake. Ndo mbavu zangu hizi na mbavu yako pale nyumbani, manake nakusudia kukusaidia. Fatma, uvipi?
Alhamdulillah, nashukuru.
Kujitanda ndo kwa kwako.
Nakwambia leo naja nikicheka mpaka mwenzangu aniuliza hizi mada Milia utoa wapi? Sijui kama amejishuku ama ni aje. Labda aonaka tumwangazia yeye ama tutakuangazia wewe mtazamaji.
Wacha tutaona by the way. Kituzi, mazee per person sharing.
Naam.
Sijui kama umesikia hiyo kitu.
Fununu nimezisikia. Kama ni sawa ama si sawa, hilo ni swala jingine tofauti. Lakini ukweli ni kwamba swali la leo ni gumu na halina jibu la ndio au la.
Kweli kabisa.
Inategemea.
Inategemea.
Naam.
Nategemea.
Haya.
Uvumilivu unategemea.
Haya, yategemea kwa asilimia fulani.
Naam.
Kama utakaa, upige dua ukiomba, unajua kama sisi, mimi mamangu atakwambia Fatma siku zote, Milia usijaribu kutoka hapo kama ni watch lakini
Mombe.
Piga magoti.
samee. Anasema piga magoti,
Mm.
Itana juu.
Mm.
omba, itana, nenda msikitini. Lakini yote tutakuwa tunajua kama mamangu pia yuko sawa, wewe kama uko sawa, jamii kama iko sawa na vitu kama hivyo. Basi tutaanza bila kupoteza wakati. Kama iwapo unatutazama, kumbuka unaweza kupiga nambari mpenzi mtazamaji 0791478990. Ipo hapo kwenye skrini yako 0791478990. Bila shaka ukipiga simu tutaweza kuwasilisha maoni yako. Washauri wangu wa siku zote watakuwa wanasikiza yale ambayo uko nayo. Inaweza kuwa ni mchango, swali au jambo ungependa ligusiwe. Haya, twende moja kwa moja. Fatma, umesema vizuri sana, inategemea kama Kituzi alivyosema, na mengine labda linakugusa na hujui, labda linanigusa na sijui. Lakini wacha tuone Fatma, jamii sijui muktadha mzima, maanake siku zote huwa mwasema ni vizuri tukielewa muktadha wa jambo.
Naam.
Swala zima ni mtu kuwa na mchepuko, mtu kudanga, mtu kuwa na mahusiano nje, huwa yanasababishwa na nini? Inakuwaje mpaka unakuwa na jicho la pembeni pale, namuona wiki anakaa kipesa, yule wa kule inakuwaje?
Milia, asanti. Na mara nyingi mada kama hii sijui kama mtu nianze na disclaimer ama nianze na nini, maana vita tutapigwa hapa tukisema. Maana mambo mengine uambe ukweli uuma.
Najua kabisa.
Na mara nyingi wengi wapendi ukweli, wanapenda kupapasa ukweli.
Ni kweli.
Maana mchumba wa Kudanganya ama kuhadaa. Na sasa unajua tukiongea mada kama hii wengi wanasema ni mwanaume.
Ni mwanamume siku zote.
Na kuna pia wake Milia, wako wengi, tuko hatubagui.
Wake wako, hatubagui.
Na asili ya mtu kudanganya kuna mara mbili, kuna aina mbili. Kuna yule amezaliwa na hiyo tabia.
Hapo ndo sijawahi elewa, lakini ni sawa.
Nakwambia Milia, kunao mizuka yao, sijui ndaita nasaba yao, kule ametoka. Ukiangalia kutoka kwa babu wa babu, kwa babake, kwa babu yake, kijijini amejaza watoto ni Father Abraham. Kuna wale ambao hiyo ndio damu yao. Hivyo ndivyo wako, na hata ukawafanya nini, hiyo ndivyo wako.
Ni kitabia tu.
Sasa hivyo ndivyo wameumbwa. Umenipata?
Hapo kinagaubaga hicho.
Hapo ndipo hivyo ndivyo wameumbwa.
Sasa tuwafanye nini?
Sasa Milia, uanze uchunguze wako kama uliolewa kutoka na mji wa dume ama uliolewa kutoka kwenye mji gani?
Fatma, you're killing hearts out here.
Sasa kazi kwako, si kwangu Milia. Mimi umeniuliza swali na kujibu, chunga uliolewa katika mji gani?
Mtihani. Naam.
Ni wa hizi dume ama ni wa gani?
Ama ni wa wapi?
Wa pili, kuna mmoja wa tabia mbaya ambaye yani unakuta yeye kuna yale mambo anakosa ndani ya nyumba. Kuna wale ukweli udanganya, wanaenda nje maana ya zile shida ambazo wanazipata ndani ya ndoa. Unaona? Na hawa nao ukiwapata, tukijaribu kuongelea mara nyingi hata huwa hawajui shida yao ni nini. Huwa waenda kutafuta kitu ambacho hawajui wanatafuta nini. Kwa hivyo akipatana na Milia akimwongelesha vizuri ofisini kwake akusalimiwa asubuhi.
Oh. Bas.
Lakini Milia akija ofisini amsalimia, anaona Milia ni mzuri sana.
Kwa hivyo kuna kitu anachokitafuta ambacho hana.
Anakitafuta ambacho hana.
Na akishakipata.
Akishakipata utamuona tena Milia. Kwa taarifa ndio hiyo.
Aha. Aha.
Umenipata?
Ehe.
Na kuna sasa huyu mwingine watatu ambaye ni yule alikosa malezi. Kuna kile anaenda kutafuta. Bado tu ni huyu. Kuna huyu mmoja anateswa ndani ile nyumba yake, anafanywa vituko, either mke wake hamuelewi ama mume wake hawaelewani wenyewe kwa wenyewe.
Ni kweli.
Sasa anaenda kutafuta, maana roho wakati wote lazima itafute kitulizo.
Ni kweli.
Hivyo ndivyo Mungu aliumba. Na ndio unaona tu ukisikia na kiu utakunywa maji usikie raha. Roho wakati wote vile Mwenyezi Mungu, hata saikolojia wamekubaliana kwamba lazima itatafuta. Utakuta mwingine mpaka hata amekaa mpaka mnyama, amempenda paka sana. Kuna kile anajaribu kutafuta kushibisha ile gariza yake.
Kuna kile ambacho oh. Aha.
Sasa huyu mwingine naye pia kuna yale ateswi kwake ndani ya nyumba na hafanyi vibaya, labda ni mtu ameoa, mke wake ni msiri, ni mpole, ni mzuri, ni mke mzuri, lakini huyu mume aliyeoa huyu mke hakupata malezi ya mama. Sasa anataka mtu anambeba kama nani? Kama mtoto.
Kama mtoto.
Sasa ndio unakuta mbona huyu anatoka huku akienda kule na bibi yake mke wake ndio vile mzuri na yuko sawa, mke ni mzuri kweli, shida ni nini?
Ah. Akienda huku. Na yuko sawa na kila kitu. Lakini
Maana naye mke naye hakumuelewa, hakuelewa mume wake kwamba ni mtu aina gani, hakuelewa ile shida huyu mume anatafuta.
Wa aina gani?
Unaona, maana hiyo mapenzi ya mzazi ambayo mtoto alikosa itakuja Milia, itakuja na itahontu mtoto na itamfata na ataitafuta mpaka ipate.
Aha.
Na huwezi mzuia, na huwezi mzuia Milia, huwezi hata ukajaribuaje, huwezi mzuia.
Na huwezi mzuia.
Maana unakuta wengi hawa pale tulisema pale ule mwanaume anakosa kitu ndani ya nyumba, unakuta wanaume wanapenda sana kunyenyekea. Tuliongea hiyo topic tukiwa na Kituzi. Sasa wewe umeolewa, we ni mke, tuko na Milia and Associates, huna wakati, huna nini, uko na house girl ndani ya nyumba, anamnyenyekea pale tu, atamchukua huyo huyo.
Pale tu ndo atatafuta.
Kwani wangapi wameoa house girl?
Ni kweli.
Sasa ukiangalia hizi nyanja zote utaona kwamba kuna kitu ambacho mada ni mbili tu hapa leo, tuzigawe vizuri, japo hii moja ina mtiririko wake, lakini moja ni maumbile ya dume na kuna wao wengine kuna kitu wanatafuta ambacho wamekosa.
Aha. Ambacho wamekosa.
Kwa hivyo lakini hapo ina mtiririko wake hapo.
Ina mtiririko fulani. Kituzi, umesikia amelainisha vizuri Fatma.
Naam.
Kwa hivyo si jambo tu tunalikurupikia alafu tunawekea wanaume kuwa ni tabia yao. Kuna kule kukosa, kuna kule malezi ambayo yalikuwa mabaya, alafu kuna maumbile ya mwanamume tu in nature huwa ni wa kuhunt na wa kutafuta.
Naam. Naam.
Lakini mimi bado nimekuwa Ehe.
Na niongezee, usiseme mwanaume, binadamu. Na labda kuongezea hoja hizo tu, kwa nini watu watakuwa na michepuo ni kwamba kuna wale ambao watafanya hivyo kwa sababu ya kulipiza kisasi, kwamba mwenzake alimdanganya, akamhadaa, akamsaliti, anaamua nami pia, ili uhisi nilivyohisi, nitatamba tu.
Ehe.
Kwa hivyo iwe ni Goal, goal.
Haibadilishi kitu Kituzi.
Iwe draw. Kuna wale ambao wanadhani kwamba kwa kulipiza kisasi atakuwa amehisi vizuri kidogo, kwamba wewe hisi ninavyohisi.
Kwa namna moja au nyingine.
Na alafu pia kuna sababu nyingine inachangia watu kuwa na michepuo ni kwamba kuna dhana kwamba ndoa hazidumu. Na hii dhana ni potovu kwa sababu ndio tunaiona katika vipindi vingi, katika runinga, katika mitandao ya kijamii, visa vingi vya watu kupeana talaka, visa vingi vya watu kuhadaana katika ndoa. Kwa hivyo inachangia kwa kiwango kikubwa watu kufikiria kwamba ni jambo la kawaida tu
Kweli kabisa, hasa na karne ya sasa.
karne ya sasa. Na kwa hivyo hayo ni mambo mawili pia yanachangia sana kuendeleza tabia hizi za kudanganyana katika ndoa.
Katika ndoa.
Naam.
Kituzi, ningependa kuanzisha na wewe hapa, manake kama kawaida unajua kwa wanaume utawawakilisha, alafu tarejea kwake Fatma aangazie pia wanawake, ndo isiwe gumzo ni la wanaume peke yake.
Naam.
Nataka kuelewa swala moja la maumbile.
Naam.
Fatma aliweza kulitaja maumbile ya wanaume. Naturally wanaume wanajulikana ni hunters, na wanasema asilimia kubwa wanaume huwa wanapenda kutafuta na wala si kutafutwa na mwanamke.
Naam. Kutafutwa. Naam.
Sijui utasemaje kuhusiana na swala hili?
Hapo pana ukweli fulani na ni ukweli mchungu kwamba mwanamume kwa maumbile ni mtafutaji, na wakati mwingine mtafutaji hakosi kutafuta, na anapozidi kutafuta ndipo anajaribu kufikiria kwamba amepata anachotaka, na tunaambiwa kwamba mtafutaji hachoki.
Ni kweli.
Kwa hivyo akimpata mmoja na akapata kwamba labda huyu mmoja anakosa ama dosari fulani. Katika saikolojia ya mahusiano tunasema kwamba kuna dhana ya 80-20, kwamba ukamuoa mtu ukampenda, alafu unapozidi kukaa naye unagundua kwamba ana 20% ya vitu ambavyo hupendi. 80 ni nzuri, mke mzuri, mpenzi mzuri, mume mzuri, lakini kuna hii dosari ndogo mbili tatu, iwe ni mavazi, iwe ni tabia yake fulani, vitu vidogo vidogo tu ambavyo ndio ile 20%, the 20%.
Ni nzuri. Ehe. Vitu vidogo tu.
Na hii ndio inasababisha mtu kuenda kutafuta kule nje. Kwa hivyo unaacha 80%, unakimbilia kutafuta ile 20% ili ujazilie hapa.
Alafu enda kutafuta.
Lakini katika kutafuta ile 20% unaipoteza hii 80%.
Aha.
Sasa ndio
Kumaanisha kule kwa 20 kuna 80% ambayo hutapata.
asilimia hiyo hutapata.
Utapata.
Kwa sababu yule hasa watu wanaodanganya hufanya kosa moja, ni kwamba utaanza kutoa sifa mbaya za mpenzi wako, mume wako au mke wako.
Kweli. Ehe, ehe.
Ikiwa amekukwaza mume wako, ukiketi na mwanamke mwenzako unaanza kumwambia, mume wangu hafanyi hili, mume wangu ana kasoro hii, na mambo kama yale. Ama kosa zaidi, ikiwa utakuwa unamueleza wewe kama mwanamke, unamueleza mwanamume mwingine matatizo, dosari za mume wako, yule jamaa atacheza na hiyo 20% unayokosa. Na pia mabinti wako vile vile, wanaume ambao hutafuta maliwazo kwa wanawake.
Kweli kabisa.
Ni kweli.
Yule mwanamke atakusikiza vizuri sana, ajiulize ni kipi huyu jamaa anakosa. Ni maneno matamu tu, mke ana ni mpishi
Peke yake. Alafu
Yala.
mzuri, ni mama mzuri,
atayamwaga.
Asante.
anacheza na hiyo 20% anakupa.
Hii maisha ni ngumu.
Na sasa unakuwa
Umekubali.
Hii maisha ni ngumu wadau. Ama mwaonaje? Nambari ya kuweza kupiga uweze kuwasilisha maoni yako. Unaonaje kama jinsi washauri wangu wanavyoweza kusema? Mnatafuta 20% unasahau 80, alafu unapata mwanamke hawezi kupika. Alafu unaanza kusema acha nirejelee sasa yule wangu. 0791478990 ndio nambari ya kupiga, au fika katika mitandao yetu husika at Ebru TV Kenya kwenye Facebook na hata vile vile mtandao wangu at Milia Tabitha Kisienya. Fatma, tumezungumzia wanaume sana.
Naam.
Wanawake pia tuna dosari. Sisi si malaika au malaika Gabrieli na vitu kama hivyo.
Ni kweli.
Kasoro yetu pia huwa yaja kwa namna gani?
Ni kweli. Kwanza yetu ni mbaya milia. Maana unakuta mara nyingi ukiangalia mume wako ambaye mko naye kwenye ndoa umchukie ama uhisi huu mume hanifanyii, hiyo 20% tumeongea. Na mwanamke yake ni mbaya, maana maumbile ya mwanamke haizi toka nje. Akitoa mguu wake nje milia, hawezi balance yale mapenzi yake na mume wake.
Bas.
Na ndio Mwenyezi Mungu akaumba hivyo. Kwa hivyo makosa yetu ni kwamba sisi wenyewe, sisi wake, ukiangalia kule tumetoka, both katika kitamaduni, tukiangalia kidini, wanasoma Biblia, soma Quran, soma vitabu zote, angalia culture, wapi wa Kikuyu, wapi kote kule tumetoka, mume alikuwa wa wake wengi.
Ni kweli.
Lakini tuliposoma tukasoma sana, uzungu ukaja ukatujaa modern uchumi.
Uchumi, maisha.
Usitaje uchumi, hakuna uchumi milia. Uchumi kipindi kilichopita tuliona kwamba uchumi wetu tunalia, waume zetu wanaweza kututunza.
Wanasema uchumi ni mgumu.
Lakini sisi waga haturidhiki vile waume wetu wanatutunza.
Tamaa.
Kwa hivyo nasema wanaume
Milia, nikikuona na hizi nguo kesho nazitaka.
Unataka.
Ukiniona na hii yangu kesho waitaka.
Ehe.
Na mume wako hawezi kubali, hawezi afford hiyo.
Mm. Mm.
Ni kweli.
Kwa hivyo uchumi hakuna pali unakujia kwenye ndoa. Maana hata wakati huo kina babu zetu walikuwa.
Mhm.
Hii fikra ilipokuja geni, hapo umeunza shida zetu ni gani?
Mhm.
Ilikuja ikaanza ikavikwa kwenye mwanamke. Akaanza akaambiwa yeye ni yeye peke yake, mke mmoja mume mmoja, one man for one for one woman.
Mmoja. Mhm.
Na ikaingia katika dini, katika nini, mpaka utamaduni, mpaka hata mtu akionekana ameoa kule nyumbani anaonekana yeye ni mshamba.
Ni mbaya au ni
Hata watoto wanaona babangu amefanya vibaya kuoa kwa mke.
Mhm. Ni kweli.
Asili ya wanaume vile Mwenyezi Mungu alimuumba, ati lazima si wangu Milia, si wako.
Mhm.
Ukitaka kulia lia mamangu. Lia online on TV Papa, lazima tukubaliane.
Purpose on sharing.
Na ile shida inakuja wakati huu ni kwamba huyu mtoto wa kiume alisakamwa sana.
Mhm.
Hii fikra ilipoletwa kwa mwanamke, mwanamke ndio alianza kumdidimiza mwanaume.
Mhm.
Akamdidimiza katika njia zote. Katika huu mwanamke walipotoka Beijing, mwanaume ule alikuwa kwa mume akaanza akafinywa.
Mhm.
Ule mtoto akaanza wa kiume akaangaliwa kama mayai. Si hapa ndio tuambiwe na wazazi wetu, soma, pesa ndizo mume wako.
Mhm.
Kwa hivyo tulifundishwa fikra kwamba mume hana kitu chochote katika maisha yako. Lakini ulipokuwa ukajua kutoa mguu nje, ukajua kumbe huyu mume ana la maana hata kuliko vile mamangu yafanya nini. Ndio usiku unatoka usiku na masanduku wapitia dirishani.
Mhm.
Kule ule mume uliambiwa hana, hafai.
Ni kweli.
So immediately mtoto alipodidimizwa wa kiume, mtoto wa kiume alinyamaza. Na hii Milia nataka mpaka watazamaji wanisikize vizuri, pia mimi nijikumbushe.
Mhm.
Mtoto wa kiume alinyamaza. Na ndio unakuta siri nyingi. Wa zamani kusema watu wa kike tuko na siri. Hatuna siri. Wa kiume ndio wana siri.
Mhm.
Wewe ngoja mazishi uangalie kwenye mtandao. Watoto wako wako na miaka 6, kama anaitwa Saumu ama Elizabeth. Wengine wa miaka 6 Saumu na Elizabeth mara 3
Wanatoka.
Wapo.
wanaletwa. Na hiyo siri hiyo miaka yote hujaijua.
Ehe.
Wewe ulisoma ukafanya, huwezi jua.
Hujui, huoni.
Maana ule mwanaume alipokoseshwa yale yani akafungiwa, hasa hata kuja kukuambia ataka kuwa mke mwingine hawezi kukuambia, inakuwa ni tabu.
Inakuwa ni tabu, ni kweli. Ehe.
Unaona, inambidi afanye na nyume kinyume nyume cha siri. Unaona? So akishafanya kinyume nyume cha siri, ni kweli wewe utajigamba, mumia ama one man one woman, sijui kwanza tuandika kwenye mitandao, sijui siwezi, huyo mwanaume afikiria nini?
Aha. Mhm.
God forbid, wakati wa mazishi jiulize hizi shida zinatokaga wapi?
Lakini Fatma, nikuulize kitu kimoja. Kwa hivyo unajaribu kusema kuwa jamii inapaswa kukubali mwanamume kuwa na zaidi ya mke mmoja?
Nakwambia Milia, kama asili ya mume wako hiyo ndio asili yao, hata ukafanya nini kubali.
Ukubali.
Pambana na hali yako.
Pambana na hali.
Pambana na hali yako, kwa sababu hizi vita tunaona hazifai Milia.
Mhm.
Unakuta kuna wasichana, kwa nini unaona uone mpaka Mwenyezi Mungu vile ameumba. Saizi ukiangalia wale wanafanya statistics za wake na watoto wa kike na watoto wa kiume, watoto wa kike saizi tuko equation karibu 7 to 1.
Mhm.
Unaona?
Mhm.
Kwani kweli Mungu azakosea? Haizi kosea Milia. Kwa hivyo unakuta hivi watoto wa kike wako wengi, ni kwamba mtoto wa kiume anaweza watoto wanne, anaweza wake wawili, watatu.
Mhm.
Wewe mke ukubali, maana ukimwacha wako mlango wazi ama umfungie, ataenda tu.
Mhm. Mhm.
Na akienda, ukweli wa mambo ni aje? Huyo unamkataa. Kuna siku mtasimama na hivi nyinyi wawili na mtakubaliana nyinyi wawili, whether in death or in life.
Mhm.
Unaona? So kwa hivyo ukimzuia usimzuie, kubali.
Kweli kabisa.
Na jamii sote tukubali ati huyu mtu hapana, huyu anaweza oa, hii ndio asili yake.
Mhm.
Kama na kuna wengine hata utawapatia ruhusa Milia, umwambie baba ye, wataka kuoa, bora tu ongeza, na hata ongeza mpaka muachane.
Ongeza. Aha.
Lakini ule msukamano ukija ndani ya nyumba, mwanaume akiingia amechoka kazini, yeye umetoka wapi? Na yale majina mabaya tutatafuta.
Mhm.
Tuna wasichana wazuri Milia, wameweka hadhi yao, wazuri, warembo, na hawazunguki, si viruka njia, na wako ndani ya nyumba za mama zao na hawana mpaka waume.
Mhm.
Wataenda wapi Milia?
Habari ndo hiyo Fatma, nakupata kabisa.
Umenipata? Kwa hivyo lazima tukufungue roho.
Ehe.
Ati kama imefika hiyo wakati, la muhimu ni uchunge maadili yako na yale ile, because pia wewe kama mke una ile mambo yako ndani ya nyumba yako.
Mhm.
Chunga maadili yako yale yako ndani ya nyumba yako Milia, ile wazungu wanaita values.
Mhm.
Chunga values zako zile ziko ndani ya nyumba. Kama values zako utazichunga, ule mwingine atakuja aje afate Milia.
Usiache zikachanika.
Exactly.
Shukran Fatma. Sijui kama mnasikiza maoni yenu yako wapi? Maanake tunahitaji kusikia Fatma yosema tunasukumia huu mwanamume kuweza, mpenzi mtazamaji, kudangadanga huku nje kwa namna ya mwanamume upande huo.
Exactly.
Lakini kwa sasa wacha nisonge kidogo tu kwa Kituzi. Kituzi, sasa yule mwanamume ambaye kuna ile 20% tu anashinda ametafuta, tunataka kuelewa.
Naam.
Unajua pia kuna another heart na break. Sasa sijui katika nyanja hii huyu mwanamume tutamcategorize. Alafu mara nyingi huwa wanakuja na ile dhana ya tunakubaliwa kuoa kama jinsi Fatma amesema. Hiyo dhana pia inaanza kutumiwa vibaya katika jamii.
Naam.
Nitakutumia mfano mmoja ya kuna jambo ambalo limeweza kujiri, sitotaja jina ama nini, lakini inakisiwa kuwa ana wake wawili na alipatikana mahali na mpango wa kando.
Naam. Naam.
Huyu si halali, na inaonekana kidogo alikuwa amemeza mpaka zile dawa ambazo zilimmaliza nguvu na vitu kama hivyo, ikatengeza kioja ambacho hakiwa cha maana. Sasa huyu ni mtu ana wake wawili, lakini bado yupo mbioni, anatafuta tu 10%.
Naam.
Kwa yule wa pili hakupata kituzi.
Sasa hapo ndipo sifa nyingine inaingia ambayo si kwamba ni utamaduni, si kwamba ni dini, ni ile tunaita tu tabia mbaya, kwamba utosheki, kwamba ni tamaa tu, ni tamaa na ubinafsi pia, kwamba huwajali wenzako.
Ni tamaa hiyo ama?
Ikiwa mke wa kwanza alikuruhusu kuoa mke wa pili, hiyo ni heshima tosha. Kwamba amekuheshimu, akathamini maoni yako na mahitaji yako, akakuridhia, basi wewe oa wa pili, wacha tuwe wawili tusaidiane, labda tutakutuliza.
Ni kweli.
Sasa unapotafuta watatu, wanne, watano, sita, tamaa ni tamaa tu, si kwamba ni wanaume wako hivyo, ni tamaa yake kibinafsi.
Ile ni tamaa. Kwa hivyo hiyo si Aha.
Na tutofautisha pia hizo tabia za kibinafsi na dhana za jumla za wanaume wako vipi na wanawake wako vipi.
Kweli kabisa.
Naam.
Fatma, leo tunataka kurekebisha. Kama ni mwanamke, mimi mahali nilipo namfanya huyu mwenzangu kidogo akienda nje macho yanatupika, basi tuweze kurekebisha. Sasa tukija katika kunradhi kwa hilo, tukija pande ya mwanamke, kuna suala moja pia bayana niliweza kuona kutokana na wenzangu ambao nilikuwa naweza kuzungumza nao. Mwingine akawa ananiambia saa zingine unaona hata kama ni ile 20% Kituzi anazungumzia, lakini hiyo 20% hata mimi naweza kuifanikisha. Kama ni mavazi navaa zile za kwenda mpaka chini, na labda yeye yapenda kuona hiyo miguu.
Na mini skirt.
Je, unaona kuwa anaweza thibiti yeye kutupa macho sana kule nje kwa kufanya kile anachotaka?
Kudhibiti unaweza. Kwanza hii nianze nipongeze mwanamke, maana maumbile ya mwanamke vile Mwenyezi Mungu alimuumba, mwanamke amepatiwa vipawa vingi sana. Na hizi vipawa mwanamke amepewa, unakuta mara nyingi ndio wanawake huwa hatutumii ama hata hatujui. Hatujui wewe una nguvu gani ile wewe unaweza tumia. Because unakuta kitu kinaitwa kama influence, kuweza kudhibiti ule mtu akili zake na nafsi zake uweze kumtuliza, uko na hicho kipawa. Na ndio unakuta mwanamke wote, awe ni kijakazi awe ni nani, hakuna mwanamke hana wake. Because kama ingekuwa ni masomo yafanya mke aolewe, basi wengine wangeolewa. Ingekuwa ni shepu, ingekuwa wengine hawangeolewa. Kwa hivyo mwanamke yote iko na hiyo influence Mwenyezi Mungu amemuumba nayo.
Ni kweli.
Lakini unakuta wakati ule katika hawa watu wawili wanachumbiana, kuna pahali hamfikishani kuelewana. Either ile ndoa mkiingia, kuna mmoja alifichia mwingine, kuna mwingine hakutake time kumuelewa mwenzake, kuna mwingine hakusoma. Sasa hii mtazamaji unielewe vizuri, hukusoma zile zinaitwa red flag, zile bendera nyekundu uzioni wewe.
Ulikuwa uzioni.
Wewe ukiingia jikoni kupika ni wewe na viazi na masukuma, husomi kingine, huangalii kando, huoni, lakini mtu mwingine akiangalia iwaona, hata uliza mbona huyu waoni.
Umewashua taa huoni.
So ile 20% huwa si jambo likubwa Milia. Kuna waume wapenda kusikizwa. Akiongea Milia unyamaze, hiyo ndio asili yake.
Hivyo ndio yataka tu.
Hivyo ndivyo wataka, na hivyo yeye ndio amekuoa, utafanya nini? Sasa ukae msikize. Kama umsikizi, kuna nao sisi na sisi wake wengine hatujui kunyamaza.
Akina Milia.
Mpaka wamuongezea na kizungu juu, kimombo juu, Warudi ndio huyo kwenye mtandao.
Momokaya. Before you finish, before you finish.
Before you finish, hold on, hold on.
Hold on.
Yeah. You think unamtukana, anaudhika. Ni kweli chakula ni kizuri, shape ni mzuri, kila kitu, lakini yale makuruhu yanamjaa. So unaona kama Milia uli take time kumuunderstand huyu mume wako, Ile 20% hata because huwezi kamilisha 80 ushindwe ni 20.
Ni kweli kabisa.
Kwa hivyo hizi shida zote unaona hata mara nyingi wale watu hutupata. Oh, Fatuma mume wangu anatoka nje. Tuanzaga maswali kama yale ya A, E, I, O, U maswali. Wewe upika nini? Wewe ufanyaje? Wewe upika saa ngapi? Unajaribu kutafuta chanzo kabisa. Unakuja una realize kumbe ni kitu kidogo sana wa watu wanakosana, wanapishana.
Wala hata si kikubwa.
Si kikubwa Milia. Yaani kukosa kuelewana, ule mwanaume kukosa kumdhibiti ndani ya roho yake. Unaona? Unakosa wewe kuweza kudhibiti mwanaume. Na last time tulisema mwanaume ataka mambo kidogo sana tu uweze kumshika hizo emotions zake, hizo hisia zake. So ukiweza kumuelewa Milia, hizo 20% hata zikumbuka. Sasa ndio pasa ataweza tena kukuzulia. Milia shakalia chapati, Milia sijui ashafanya nini. Because uliweza kuzidhibiti.
Ni kweli.
Na uwezi kuzidhibiti mamangu bila kuzielewa. Utadhibiti nini bila kuelewa?
Soma manual.
Sasa lazima usome manual. Huyu wako ni wa kubonyeza, mwingine ni wa kubeba mgongoni, mwingine ni wa kufuliza.
Huyu ni wa kupuliza.
Mimi lazima uelewe.
Haya.
Hakuna ndoa ina mambo yake. Na unaona mara nyingi hao wachumba wanaingia katika ndoa. Hata wakija mwingine unajaribu, anakwambia mwingine nilimfundisha kitu kama wiki mbili. Ananiambia sasa Fatuma hiyo ina nini hiyo?
Inaingiaje?
Hiyo yajia wapi?
Eh?
Nikamwambia nakwambia hivi, hebu funga mdomo wako, hebu nenda ufanye hivi na hivi na hivi. Akaenda aniambia, you know Fatuma, it's strange, leo hajanipigisha kelele. Nikamwambia kesho asubuhi msalimie.
Kwa hivyo ni vile vitu vidogo vidogo.
Vitu vidogo, akamkasubia akamsalimia.
Oh, kumvalisha socks.
Hata kuvalisha socks alikuwa akitaka salamu na kusikizwa. Kila mtu ana hivyo, unaona wakiwa tofauti, kuna warefu, wafupi, kila mtu ana umeambiwa lazima usome manual.
Kwa hivyo ni umwelewe yule mwenzako.
Lazima uelewe mume wako ni nani, utathibitia.
Na ujue kama utaweza au hutaweza.
Kuna kitu kinaitwa secret code ama secret button.
Hapo sasa.
Yako ni gani unabonyeza? Lazima uijue.
Habari ndo hiyo. Kwa hivyo person sharing very soon it's going to come to an end.
Haya.
Lakini Kituzi, kuna swala moja.
Naam.
Nasikia wanaume wa mnaogopa sana kuibiwa.
Kunradhi.
Ha? Sasa nasikia mnaogopa sana kuibiwa.
Tunaogopa, inatu affect, inatusuffocate sana kwa sababu
Ina affect kwa nini? Sisi sijui, lakini kuna mwingine ameweka kwa mtandao wangu wa Facebook, nimesahau jina.
naam.
Ameniambia Milia, mara nyingi mwanamume anapodanga nje au kuwa na mchepuko ni jambo la kawaida, lakini mwanamke jaribu. Unajua wanawake huwa tunawasamehea. Ukisikiza wanawake wengi hapa nje atakwambia nimemsamehea zaidi ya mara 100, mimi nimemshika mpaka live live. Lakini siku moja alipatikana tu na kitu kimoja ndio ikawa mwisho. Sasa Kituzi, sijui kwa nini inakuwa tabu sana. Why?
Kwanza kabisa ni maumbile. Ni maumbile kwamba maumbile ya kibiolojia, jinsi tulivyoumbwa wanaume na wanawake.
Ni kweli.
Hilo la kwanza. Na tendo lenyewe la ngono, acha niseme hivyo, ni kwamba mwanamke ni wa kuingiliwa na mwanamume anapenda kuhisi kwamba nyumba aliyoingia yeye mtu mwingine asiingie.
Kweli.
Kwa hivyo mtu mwingine anapoingia inakuwa kwamba ni threat kwake, kwamba katika Kiingereza nitakwambia it's a threat to his manhood, kwamba mimi nina tatizo gani, nina kasoro gani.
Kweli. Kweli kabisa. Aha.
Kwa hivyo inakuwa very personal kwa mwanamume hata kuliko kwa mwanamke. Kwa hivyo inauma zaidi, inauma zaidi.
Inauma. Kwa hivyo ni jambo linapaswa tu kukubalika au kueleweka au inakuwaje? Manake ni jambo pia linakera wanawake huku nje.
Naam, ndio wanawake pia wanaumia. Tuseme tu kwamba swala la kuhadaiwa na kuchezwa linaumiza wanaume kwa wanawake.
Ni kweli.
Lakini swali muhimu zaidi la kujiuliza, Melia, ni kwa nini watu huendelea kukaa katika mahusiano hayo?
Katika.
Hoja ya kwanza Fatma aliitoa kuna sababu za kiutamaduni, kuna sababu za kidini.
Ni kweli.
Kwamba katika dini, ikiwa dini itaruhusu kwamba mume wangu anaweza kuwa na wapenzi wengine wawili watatu, kisha akawaoa halali, wakawa ni wake wenza, basi halali.
Basi ni sawa.
Kwa hivyo kuna hiyo dini.
Hiyo dini kweli.
Alafu kuna pili ni utamaduni. Katika utamaduni unaambiwa kwamba mwanamke anapaswa kuwa mvumilivu, mwanamke asivunje ndoa yake. Kwa hivyo hata ikiwa si masuala ya dini, ni kwamba unahisi kwamba wewe si mwanamke tosha ikiwa utatoka katika boma lako kwa sababu eti mume wako amepata mpenzi wa kando.
Mpenzi wa kando.
Kwa hivyo unaambiwa vumilie.
Mwanzo ambao wewe mwanamke ndo umekosea pakubwa.
Kwa hivyo wewe jichunguze na urekebishe.
Ehe.
Kwa hivyo kuna utamaduni.
Ehe.
Na jambo jingine ni la kisaikolojia, kwamba kuna watu ambao ni love addicts, kwamba akipenda kishapenda, ni hivyo.
Ni basi.
Na kwa hivyo mtu huyu ambaye ni love addict, katika Addiction katika saikolojia unaambiwa kwamba kitu ulichokizoea sana na ukawa mraibu ni kwamba huwezi kuishi bila.
Ni kweli.
Kwa hivyo hata unapotendewa makosa gani, unahisi kwamba mimi siwezi kuishi bila huyu mke, siwezi kuishi bila huyu mume.
Huyaoni. Ni kweli.
Kwa hivyo uko addicted.
Aha. Aha.
Kwa hivyo hili ni jambo ambalo tunaweza kuishi nalo. We'll sweep it under the carpet ama tufanye lolote lile, lakini mimi I can't live without him.
Tutaona ambapo asilimia kubwa inakuwa swept under the carpet.
Naam. Kwa hivyo unalifumbia jicho.
Kituzi, naona tutakuwa tunachukua hayo baada ya mapumziko haya. Mambo mawili kabisa.
Naam.
Ameanzisha mjadala mzuri ambapo awamu yetu ya pili ni muhimu ukiuliza maswali. Swala la sasa baada ya haya yote, umejua yeye labda ni wakudanga au labda ile skati ndefu unavaa haitaki, anataka kuona miguu, inakuwaje? Utakaa au utaondoka? So tutakuwa tunaangalia hayo na pia zaidi tutakuwa tunaangalia athari za kudanga nje na michepuko ndani ya mahusiano huwa ni gani hasa. 0791478990 kusudia kupiga simu awamu yetu ya pili tuweze kujibu maswali yako. Kwa sasa ni mapumziko mafupi, turejee na zaidi. Na kwanza kabisa tukirejea tena, shukran sana mtazamaji, alafu tujuze unatutizama ukiwa wapi ndani ya Gumzo Wikendi. Hapa mchakato mzima, yani mada inakwenda mbio, hatuko tunajua awamu ya kwanza tayari imeisha, lakini natumai umeweza kunakili moja au la pili. Iwapo unaungana nasi kwa mara ya kwanza, umeipata ikiendelea. Hapa ni Gumzo Wikendi, tunaangazia masuala yanayozunguka jamii. Hii leo tukiangazia mada husika mtazamaji, ambapo tunakuuliza kama ni sawa kumvumilia mpenzi au mchumba aliye na mahusiano nje ya ndoa au mahusiano ambayo mlionayo. Je, ni sawa? Tumezungumzia mengi. Kumbuka kuwasilisha maoni yako kwa 0791478990. Ukipiga simu bila shaka tutakuwa tunajibu maoni au mchango au hata vile vile lolote lile ungependa kuwasilisha katika mjadala huu. Awali tulikuwa tumeacha kwake Kituzi, wacha aweze kuliunganisha, alafu tuende kwake Fatma. Tulikuwa tunaangazia swala zima mtazamaji, kuhusiana ya ni kwa nini ukishajua mume wako ni yule wa alitaabika kwa malezi, vitu kama hivyo, ndiposa na michepuko, au mke wako, vitu kama hivyo, mpenzi mtazamaji, au maumbile yake tu ni yale ya kuchepuka na vitu kama hivyo, ni kwa nini bado unasalia katika mahusiano hayo? Kituzi, hoja mwafaka ulikuwa unajaribu kuitoa pale, alafu kidogo nikakukata.
Naam.
Mhm.
Swali nililokuwa nikijibu ni kwamba kwa nini watu hata baada ya kugundua kwamba mke wako kakuhadaa, amekucheza au mpenzi wako amekucheza, kwa nini bado unaendelea kukaa pale?
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo nikataja tatizo ama swala la uchumi, sio tu uchumi, utamaduni.
Mhm. Kweli.
La pili ni hili la uchumi, kwamba hasa ikiwa yule mpenzi wako awe ni mume au mke, ikiwa alikuwa ndio tegemeo lako katika mahusiano hayo kiuchumi, inakuwa ni kwamba ni vigumu wewe kuondoka kwa sababu unajiuliza maisha yatakuwa vipi baada ya hapa.
Mhm. Basi yatakuwaje? Kuna kule kuogopa.
Naam. Kwa hivyo kuna ule uoga kwamba mume huyu ndio ananilisha, ananivisha, mimi sina kipato, sina ajira, sina biashara, ndiye anasomesha watoto.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo nikiondoka hapa nitaanza vipi maisha?
Mhm.
Kwa hivyo hilo ni swala jingine.
Mhm. Kweli.
Alafu kuna swala la maslahi ya watoto, hasa ikiwa mko katika ndoa, kwamba mtu unaketi unajiuliza, je, ikiwa tutatengana hivi leo, athari ni zipi kwa watoto hawa?
Mhm. Mhm.
Nikiondoka niwaache, je, watapata maslahi yao yatachungwa vizuri ninavyotaka?
Mhm.
Watalelewa katika namna ambayo mimi ningewalea ikiwa ningekuwa na wao? Kwa hivyo ikiwa swali hilo unajiuliza unapata kwamba jibu ni la, basi watu wengi wataamua wacha niishi ili nikawatunze watoto wangu.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo kuna swala hilo, na pia kuna hii dhana kwamba mwanamume au mwanamke anapofika katika umri fulani, katika Kiingereza wanasema ni midlife crisis, kwamba atachanganyikiwa kwa namna fulani au nyingine.
Mhm. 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 Mhm.
Wanawake wana matatizo yao ya midlife crisis na characteristics ambazo zinaambatana nayo, na wanaume tuna matatizo yetu.
Mhm. Kweli.
Moja katika matatizo hayo ni kwamba
Kituzi, ni kuruhusu tu kidogo tu, kuna mtu anapiga simu kwa sasa.
naam.
Shikilia tu hapo hapo, tutakuwa tunalichukua. David kutoka Element Taita yupo nasi, anaungana nasi moja kwa moja. Ukiwa huko, labda utuwasilishie kama ni maoni au mchango au unalipi kuhusiana na mjadala huu. Kwako David.
Nimeshukuru sana, nasikia hiyo mada yenu iko sawasawa kabisa, ile mnaongea iko sawa kabisa na ni ukweli, na mnafanya kazi nzuri sana ya kuongea juu ya madoa na vile inastahili iwe inakaa.
Ehe. Mhm.
Kwa hivyo nyinyi endeleeni kutoa mashauri, hiyo ni ya maana sana kwa familia, sana sana upande wa
Aha, David, kwako umetuondokea kidogo.
kusikia vizuri sana.
Aha, endelea.
Ndio nilikuwa nasema hiyo mazungumzo yenu ni mzuri sana, endeleeni kushauri familia, itakuwa mnajenga manyumba.
Ehe.
Ndio hiyo, nimeshukuru sana.
Mhm.
Yes, asante sana.
Naam, shukran sana David, na natumai unachukua vipengee vinavyotoka kutoka kwa washauri wetu ndio iposa viweze kukusaidia kama ni mahusiano au ndoa yako. Naam, ni David huyo kutoka Elementaita. Mpenzi mtazamaji, kumbuka kupiga nambari 0791478990 kuweza kuchanganua swala hili kama iwapo una swali, maoni au hata mchango wa mjadala. Niruhusu Kituzi tukurejee kwako tena. Ulikuwa unazungumzia swala la midlife crisis kati ya wanawake na hata wanaume.
Naam.
Mhm.
Sasa katika hii midlife crisis nitaita ni adolescence part 2 ama version 2.
Mhm. Mhm.
Kwa sababu katika hii adolescence version 2 ni pale mwanaume anataka kujihisi kijana tena. Anapofika umri wa miaka labda 35, 40, 45, anahisi amechoka.
Mhm. Kweli.
Umri unamwambia kwamba amechoka, amezeeka, lakini anahitaji reassurance kwamba bado ni mume tosha.
Lakini hisia.
Ndio utapata sasa mwanamume ameanza kuwatafuta mabinti wadogo.
Aha.
Anamwacha mke wake ambaye wana umri karibu sawa na anataka kitu tofauti.
Mhm.
Na mwanamke vile vile anataka hiyo assurance kwamba bado anaweza, bado anatesa. Kwa hivyo utapata wengi pia wataingia katika hii mambo ya kuga kwamba anatafuta benten fulani mahali, kumreassure tu kwamba yeye bado anapendeza, bado anaweza kumvutia mwanamume na mambo kama yale.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ni dhana ya kisaikolojia, hisia zenyewe zipo.
Hizo hisia ni mbaya? Ehe. Ehe.
Tatizo ni pale ambapo unakosa kutambua kwamba mimi nimefikia katika, ni kwamba ni hatua ya maisha.
Ah. Yaani hushtuki.
It's part of growth, it's part of adolescence part 2.
Mhm.
Vile tu katika shule unaambiwa kwamba ukifika adolescence utaona tofauti hizi, na tofauti zenyewe ni katika mwili, maumbile yako. Tofauti pia zinakuja katika kisaikolojia, kwamba jinsi unavyofikiria.
Mhm.
Ikiwa wewe ni mvulana utaanza kuwa attracted kwa wasichana, wasichana watakuwa attracted kwa wavulana.
Mhm. Mhm.
Vile vile katika adolescence version 2 ambayo ndio sasa midlife crisis, ni kwamba hisia zile zinakurejea.
Aha.
Kwa hivyo tatizo ni kwamba wengi wanapofika pale wanakosa kutambua ni hatua za ukuaji. It's part of growth and development.
Kweli.
Kwa hivyo si lazima kwamba ukadanga.
Au si lazima uvifanye.
Si lazima.
Au kuna namna mtu anaweza fanya ile kutuliza zile hisia, hiyo reassurance.
Ni kujitambua.
Kuna vitu ambavyo tunaweza fanya.
Naam, sasa ni nyinyi wawili kama wapenzi mfufue penzi lenu. Kazi kwenu.
Uzeeni.
Ehe, kama ni maua yaliyokuwa yakikuchachawiza basi mwambie mimi nataka maua.
Yaregeshe. Kama ni holiday.
Kwa sababu watu wanapozidi kuishi, tatizo ni kwamba wanazoeana.
Ehe. Ni kweli.
Waingereza wanakuambia kwamba familiarity breeds contempt. Na mkizoeana sana mnaanza kukoseana heshima, mnaanza kupotezeana hadhi. Kwa hivyo ni vizuri kufika kiwango mnaanza kureassure each other.
Mhm. Mhm.
Ikiwa mna anniversary yenu mkakumbushana yale mapenzi yenu ya Sweet 16 yale, mkaonyeshana malavidavi ili kila mtu akahisi kwamba ameridhika.
Aha. Aha.
Ameridhika.
Aha.
Naam, lakini msipofanya hivyo basi kuna yule Sweet 16 mahali ataendewa, kuna yule Benten anasubiri.
Haya. Nasikia hivyo Unajua Fatma, inanikumbusha kitu moja. Nilikuwa naambiwa inafika wakati mmoja katika ndoa ambapo pale mlikuwa mnaambiana geuka vizuri ama kaa vizuri, pale namwambia geuka, pumua huko.
Exactly.
Au mlikuwa mnaitana babe, sweetheart, inageuka ni baba nani, wewe.
Mazoea. Ndio mazoea Kituzi ametaja, na nikijazilia ya Kituzi, ukiangalia mwanadamu na maumbile yake milia la kusikitisha, kila kitu huzeeka.
Ehe. Mhm.
Naam.
Apart from mambo mangapi? Kupenda na kutamani huwa haishi.
Mhm. Haishi.
Huwa haishi milia.
Iko.
Na ndio Kituzi anasema ikifika wakati fulani hiyo kupenda, kile ulipenda pale mbele, kama hukukubali roho yako na hiyo yani uwe ndani ya roho yako umejua mimi nimekuwa mtu mama mzima, nimekuwa mtu baba mzima, lazima niweke kiwango na zaidi kumwomba Mwenyezi Mungu.
Mhm.
Ati kwanza ukishafikisha hiyo miaka Kituzi anasema miaka 35, miaka 40, kwanza especially miaka 40 ina ufunuzi mkubwa sana katika maisha ya mwanadamu.
Mhm. Mhm.
Miaka 40, ukishafikisha miaka 40 lazima akili yako ujue kutua. Maana kama ni kule kupenda ulipenda zile vidosho, utazipenda zaidi milia.
Kwa hivyo ni ufundishe au kuwa aha.
Ni ufundishe nafsi yako uweze kuithibiti.
Hivyo Kituzi amesema uweze kutambua na
Utambue, ukuwe aware.
Mhm.
ukuwe aware. Ati sasa mimi mambo kama haya sitaweza. Maana hata ukidosho nikimchukua niseme napenda hivi, itakuwa sasa pia naye ataenda kusema kesho.
Utampeleka. Aha. Aha.
Huyu aenda kunipaka uchafu.
Kweli.
Maana mpaka ile michezo utafanya nini? Hutaiweza, lakini roho ya kwambia inafanya nini? Unaweza. Na huwezi Milia.
Mhm. Na mwili hauwezi.
Na mwili huwezi, maana hiyo ndio umri ule Mungu amekupa.
Aha.
Alafu unapata mwanamke, kwa nini unaambiwa ukae utulizane? Maana ukitoka ukienda, huyu mume kuna pali wao hufika wanajirudi haraka sana.
Mwanamume ni wa haraka kujirudi.
Naam.
Haraka sana kuliko mwanamke.
Aha.
Na ndio unakuta mwanaume akikuta mke wake ameenda nje, hasira zake na nini naweza mpaka muua.
Huwa zinapanda juu sana.
Maana hakuna mwanamke hata kule kote isipokuwa sasa tunaona mambo leo, hakuna mwanamke wa wanaume wawili, hatujai waona.
Mhm. Mhm. Ni kweli.
Maana tunasema mwanaume ndio authority, mwanaume ndio kusema. Sasa ukiwa hata nchi, uje kuona nchi ikiwa na president wawili, haiwezi. Kwa hivyo lazima tuchukue na mmoja.
Eh, Kenya ilikuwa karibu tufikie hapa lakini sawa.
Mbimbi yae.
Lakini but you see, unaona Milia, la kusikitisha ni kwamba ni kweli mimi leo nitafunga mizigo.
Mhm.
Mume wangu ana kidosho, sijui ana nini, niache watoto, niwabebe frugo kotini. Pale nitaenda kutua peke yangu na niseme nina kazi, kumbuka ni Million Associates.
Mhm.
Sina na mapeni yangu.
Ni kweli.
Si nimesoma, si niko na kila kitu.
Ehe, ehe.
Nitajipata mimi pia nimekuwa mpango mkando wa mwaka mwingine.
Wa mtu. Aha, aha.
Unaona? So unakuta ule mume wako alikuwa akikuficha wewe, akificha nje, sasa wewe ndio wafichwa. Wewe ndio msichana wa kando sasa.
Mhm.
Sasa cycle inaanza kuzunguka.
Inaanza kurudia.
Sasa Fatma, nina swali moja. Inakuwaje sasa? Maanake vile unavyoeleza ni kama kwa namna moja unasema unaangalia hali au unavumilia. Unamsamea mara ngapi? Ukimpata mara ya kwanza, ya pili, ujaribu kubadilisha labda kule kuvaa, labda ndio huko kunamsumbua na vitu kama hivyo. Unamsamea mara ngapi?
Milia, ukishaelewa kiini chake ya kufanya atoke, uelewe kiini, maana kila kitu kina kiini.
Ehe.
Hasa ngoma ni kwako mamangu.
Wewe ndo wa kuamua.
Wewe ndio kuamua, maana ukitoka useme umetoka kwa huyu uenda kwa huyu, tabia ni zile zile.
Mhm. Sampuli moja.
Utazunguka mpaka wapi?
Aha.
Na tena uwezi kaa ukitoka kwa huyu wa A useme hutaki B, ndio ikifika miaka mingine ndio Kituzi amesema wajipata na Ben 10. Watoto wako wenyewe watoshana na Ben 10 wako.
Mhm.
Unaona? So mambo mengine yanaitisha kwanza uanze uelewe kiini ni nini. Kama ni huyu mtu kuna vitu amekosa, haya, pandisha mambo yako. Raise your gap up. Unaona?
Mhm.
Jaribu kama ni kupika, kama ni nini, jaribu.
Kama ni kupika, kuosha vyombo, kumchekesha.
Na ye pia akuelewe.
Mhm.
Na hii ni kitu jambo ambalo tunajaribu sana kuongelesha wanandoa. Maana unakuta mara nyingi watu wakioana, wao wenyewe ni kama wageni. Wao wenyewe ni wageni wa ndoa yao.
Hawajui. Fatma, lakini unanga chills.
Ni kweli Milia, wao wenyewe ni wageni wa ndoa yao.
Ni kama hawaijui.
Ni kama hawaijui.
Mm.
Mke akikaa muogopa bwanake kama simba.
Mm.
Hata akipita hata anguka chini akimwondokea bwanake.
Mm.
Hamuna ile kuingiana kuongea ndio muweze kujuana.
Mhm.
Kujuana Milia, kuna mambo kuvuta mambo mengi sana. Maana kwanza mkiingiliana na muingiliane na ile mapenzi ya rehema ya kuonania huruma, Milia, mambo mengine yatafanyika kwenye ndoa yako.
Mhm.
Amini usiamini. Watu wengi tumewafundisha na imewaka.
Mhm.
Imewaka watu wengi. Ati jaribu kuingia ndani ya roho ya zama ndani. Milia tulikataa kuzama.
Oui.
Kisa na maana mimi mwanaume hajanioa, hajaninunua, hajanifanya nini? Haya, naye mwanaume, mimi mwanamke hezi nikalie, hezi nifanya nini? Tuko kwenye ndoa lakini ndio sisi wageni wa ndoa.
Mhm. Wandoa.
Lakini tukikubali kuzama ndani ya roho, ati umpende mume wako vile unataka umpende na umpende mke wako, unajua mke naye ukimpenda mke wako Milia ni hivyo, huyo mwanamke hatasikia wadhini wala lamteka maji.
Mhm. Mhm.
Lakini tumekataa kuzama. Kwa hivyo hii asilimia unasema kuvumilia, wewe ndio utafanya hesabu. Kila mtu afanye hesabu lake.
Mhm.
Tuache kuzungushwa ni media, tuache kuzungushwa ni hizi social media, tuache kuzungushwa ni marafiki, tuache kuzungushwa ni wajirani. Oh, mume wako yuko hivi. Wewe fanya hesabu lako Milia.
Mhm.
Angalia watoto wako. Hata nikitoka nao hapa. Haya, hiyo ndoa ya mseto ya blended family ni ingine, ina balaa zake.
Ni kweli.
Kule nako uenda kumpeleka mtoto akaita mwanaume mwingine baba.
Inakuwa ni safari ingine.
Ndo ulimtoa mtoto kwa babake kisa na maana ana kidosho nje.
Mhm.
Hasa ni gani kizuri Milia? Kwa hivyo zama kwenye kiini alafu ujue mwenyewe.
Alafu ujue. Kituzi, tusisahau kuna michepuko au michepuko pia ni point of discussion hapa ndani, manake ndo aende kuna mchepuko.
Naam. Naam.
Sasa huu mchepuko, wewe unajua vizuri huyu vile amekuja na hii hadithi ya mke wangu, mpenzi wangu.
Naam.
Wewe kama mchepuko pale unapo Unapojiweka au unapoamua kujiingiza katika safari ya huyu mwanamume, ni mambo gani unaopaswa kujua? Maanake pia wewe ni binadamu, una hisia, labda wewe ni mtu tu ulikuwa unatafuta na baadaye kati ya safari ukakuta kukutana na hilo, alafu ajipa ile imani ya mke wake labda hayuko sawa ama mpenzi wake hayuko sawa, na ni kule kumvuta tu amemweka pale. Kwa hivyo mimi nina imani kuwa naweza kurekebisha mambo. Utawasaidia vipi? Maanake wanaitwa 100%, I will rectify this.
Zinaitwa myths.
Ushaisikia mpaka we?
Wacha nikwambie hivi kwamba cha mwenzako kikinyolewa tia chako maji.
Ehe.
Ikiwa anatoka kule kwa sababu amekosa 20%, usidhani wewe una 100 kwamba utamtosheleza mahitaji yake yote.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ikiwa wewe ni rafiki wa dhati na hutaki kuwa mpango wa kando, kwa sababu tusisahau pia kuna wale wanawake au hata wanaume ambao wameridhia tu kuwa mpango wa kando.
Mhm.
Yeye hana haja ya kuolewa, na wapo katika jamii na wengine wanatutazama sasa. Yeye hataki kuolewa, hataki majukumu.
Kitu sasa kuniambia kuna mtu hiyo ndo Mhm.
Kuna binti hapa, wewe. Kuna binti hapa ambaye ameketi akapiga hesabu zake, akaangalia statistics za talaka, akasema mimi mambo na ndoa siwezi, lakini nahitaji
Hapa sioni. Siwezi.
Wako wengi.
mwanamume.
Mhm.
Yule kituzi anakaa kaumbika. Wanasahau kwamba ukiona vyaelea vimeundwa, kwamba kuna mwanamke mahali anayechangizia kituzi kuonekana vile.
Mhm.
Kwa hivyo wao wanamtaka yeye, lakini hawataki hiyo kazi ya kumjenga yule mume au yule mke.
Ya kuijenga au kukiunda.
Kwa hivyo wako wanawake hivi sasa hawataki kuolewa, lakini wanataka wanaume.
Aha. Alafu unajua kuspot?
Ehe, wanajua husband material kwa sababu wanaume wazuri wanajulikana.
Kabisa. Kabisa. Wanajua husband material.
Alafu wanaume nyinyi wale wa mteremko.
Ehe.
Milia.
Mwanaume akitekwa anatekeka tu.
Tutaenda wapi sasa?
Alafu sasa unaimba per person sharing. Ai jamani.
Alafu pia kuna kitu ambacho ningependa kuongezea kuhusu kwa nini watu hukaa.
Mhm.
Kuna wale ambao kuna wadhifa wanapata kutokana na uhusiano wao. Kuna social status ambayo inaandamana na kwamba mimi ni mke wa mchungaji.
Aha. Ni kweli.
Haya, mchungaji kaondoka nje ya ndoa, watu watasema nini?
Jamii, kanisa litasemaje?
Mke akiondoka kwamba mumewe ana jicho la nje. Haya, mume wangu mbunge, mimi ndio first lady katika sherehe za kitaifa, niko pale mbele kwenye jukwaa na kuwa introduced first lady, nina bodyguards.
Mhm. Ni kweli. Aha.
Ehe, alafu sasa jumba hili la kifahari, nikiondoka kwa sababu ya jambo hili watasemaje watu?
Itakuwaje?
Kwa hivyo kuna wale ambao hawataki kupoteza wadhifa, social status ambayo inaandamana na kwamba wameolewa ama wameoa mke fulani ambaye ana wadhifa fulani katika jamii, ana heshima fulani.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo wanaogopa kuondoka.
Na Fatma, utachukulia hilo hapa manake mwelekezi ananiambia Milia mko tu na dakika kidogo sana. Kituzi amezungumzia swala zuri na naona asilimia kubwa wanawake ndio wao wanaumia. Swala la wadhifa na vitu kama hivyo. Inafika wakati mpaka mwanamume anadanga mbele yako, analeta ule mchepuko mbele yako, manake anajua huna nafasi. Utamwambia nini?
Hilo ni jambo la kusikitisha sana.
Mhm.
Na mwanaume ile yuko wewe unanitazama ambaye unafanya jambo kama hilo, unamuumiza mtoto wa kike vibaya sana.
Mhm.
Because kumletea mpaka huyu mchepuko wako mbele ya macho yake. Lakini mchepuko huu ndio uletwe Milia, huwa hauletwi siku hiyo siku ya kwanza.
Ya kwanza.
Kuna kule mchepuko umetoka. Fujo moja kwa sita, fujo moja kwa sita, mwauzuana huku, mwatoana huku, mpaka anakwambia mpaka utajua mimi ni dume. Na mara nyingi wale huleta michepuko ndani ya nyumba, mara nyingi apart from kuna wake wengine tena dhaifu, unaonea huruma.
Aha. Mhm.
Kuna wengine dhaifu Milia, unaonea huruma. Lakini wale wengi ambao unakuta mwanaume anafanya hivyo, huwa anajaribu kunyamazisha mtoto wa kike. Maana kuna wengine sisi huenda overboard Milia.
Mhm.
Nina kisa nilikuwa nacho kilikuwa kizito sana.
Mhm.
Kitambo tuelewe shida ni nini ndani ile nyumba, ilituchukua muda mkubwa sana kuelewa. Kumbe huu mwanaume akiona huyu mke wake saa zote yuko threatened. Yaani huyu mwanamke vitisho,
Vitisho, kelele, matusi,
Ah.
kelele, utaniona babangu yuko hivi wakili, mamangu sijui ni jaji, kakangu ni taekwondo, tutaanza tukupige, tutakupiga.
Aha, kweli. Sasa naye akamwambia utajua na mimi ni nani.
Sasa kaka ni taekwondo, mama ni jaji, baba ni wakili. Sasa hebu niambie mtoto wa kiume yuko wapi? Milia. Sasa akaingia ile uoga. Alipoingia ile uoga akajua naenda kufanya kitu, huyu mamako na jaji na kila mtu atajua.
akaonyesha huko ni kwangu.
Hawatajua, hawanijui.
Alete mke ndani ya nyumba.
Ah.
Alileta na akasema huku ni kwangu, kama utaka ukae na kama hutaki toka uende kwa hizo na taekwondo zenyu.
Akawa ataka kutoka.
Kwa hivyo usimpelekea mwanaume pahali pa kufika mwisho, hata uambiwe kitu kikifikisha kwenye mwisho kwenye kona Kitapiga.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo kuna asilimia, lakini huyu wa kumdhalilisha mtoto wa kike, tafadhali usimdhalilishe mtoto wa kike.
Mbele, aha.
Ataka kupendwa, mchunge mama watoto wako, mwangalie, na mwisho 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 hizi vitu unafanya hautaweza kujifanya hapo umeambiwa midlife crisis.
Ah. Haya, Charles ananiambia Milia ondoka Kituzi.
Naam.
Sekunde moja tu ndo tusikisahau.
Naam.
Maanake kuna mwingine anakutazama, utamwambia nini labda girl child ama yule boy child anayekutazama?
Nimeeleza vizuri kwa nini watu hukaa.
Mhm.
Acha nimalizie kwa kueleza tu kwa kifupi kwa nini ni muhimu wakati mwingine kuondoka. Kwa nini ni muhimu wakati mwingine kupeana nafasi, hata kama si talaka, lakini mpeane
Mhm. Kweli. Nafasi.
Separation.
nafasi.
Ehe.
Kwanza ni hasira na uchungu.
Ehe.
Unapodanganywa, unapohadaiwa, unasalitika, unahisi uchungu, una hasira, na hasira huwa hasara.
Mhm.
Ndio utapata katika media watu wameuana na vitu kama hivyo.
Na inabebeka.
Kwa hivyo muondokee kwa muda yule aliyekukasirisha.
Mhm.
Ikiwa utatafuta nyumba ukaishi, nenda kaishi. Ikiwa utarudi kwenu, rudi kwenu, kama wiki moja, mwezi na kadhalika.
Mhm.
Jambo la pili ni uwezekano wa kwamba kulipiza kisasi.
Mhm.
Watu wanapokosewa, wengi huhisi kwamba njia pekee ya kujinasua ni kulipiza kisasi ili mwenzangu ahisi hivyo.
Mhm.
Kwa hivyo ili kuepuka nafasi hiyo ya kulipiza kisasi, kwa sababu tumeambiwa kwamba wewe unalipiza kisasi ndio unakuwa sasa wewe ndio mpango wa kando wa mtu mwingine.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo ili kuepuka kuingia katika hiyo cycle, ni vizuri kuacha tu, pumzika, jirudie na msameheane ikiwa mtasameheana.
Kuondo. Mhm. Naona tutachukulia hapo Kituzi. Ningependa sana uendelee, lakini mwelekezi ananiambia Milia
Hajamaliza.
Wakati ni ukuta, wakati ni ukuta.
nitakui. Shukran sana mpenzi mtazamaji, natumai umeridhia kwa wote wale. Simu zimekuwa zikipigwa, hatuwezi kujibu zote, lakini tunaridhia sana kwa nyinyi kukongamana nasi kila siku ya Jumamosi kwa Fatma na Kituzi. Krismasi mwanze kuja na hiyo mbuzi ya Gumzo Wikendi.
Gumzo Weekend itakuja hiyo.
Haya, kwa sasa mtazamaji, na kutakia jioni njema. Kumbuka utapata makala haya kwa muda wa dakika moja baada ya hii ndani ya Ebru TV Kenya, ambapo utapata makala haya zaidi iwapo umeweza kuyakosa au hata kuendeleza na uwasilishe maswali yako hapo, yataweza kujibiwa. Tupatane katika nyanja nyingine, lakini jioni njema ikufae. Langu jina ni Milia Kisienya.